Jina yangu ninaitwa Mchungaji Mika Fonka, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwinjilisi wa kanisa la TH wa taifa na ninatokea jimbo la Mashariki Kusini Kati kwa Askofu Dr. Lawrence Kameta, na niko section ya Ukonga nzuri, niko hapo muda mrefu sana. Pia ni mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste makao wilaya ya Ilala. Kwa hiyo ninatumika, tunafuatilia makanisa ya Kipentekoste ya kiroho haya, lakini mimi ni makamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tushirikiane na ninyi kwa maneno yafuatayo. Kichwa cha ujumbe kinasema jibu la Mungu huja kwa moto. Jibu la Mungu huja kwa moto. Maandiko ya somo tutasoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Tutasoma kuanzia mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 40. Hadithi hii ni hadithi ya Eliya na manabii wa Baali. Manabii wa Baali kwa mujibu wa Biblia inatuambia walikuwa 450. Eliya alikuwa peke yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata katika kuomba haombi maombi mengi sana. Anasema wewe Bwana najua ninapoomba wanisikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuwa na mashaka kwa sababu alijua anaye Mungu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku ya leo jibu lako litakuja kwa moto, kama Biblia inavyosema. Watu tunapita katika mengi, tunapita katika shida nyingi, lakini huyu Mungu yeye tunapomwendea huleta majibu kwa moto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika siku za Eliya watu wa Mungu walikuwa katika hali ngumu sana, walikuwa wamemwacha Mungu na Mungu akazuia mvua isinyeshe. Tunajua habari hii, miaka 3.5 mvua isiponyesha miaka 3.5, manake hakuna hali ya usalama, hakuna chakula, ni njaa, njaa itawala. Hata kiongozi anayetawala kama rais anakuwa katika hali ngumu. Ndiyo maana unakuta Ahabu katika utawala wa Ahabu anamwambia Eliya, ni wewe mtabishaji wa watu. Lakini Eliya anamjibu, si mimi, ni wewe ndiye unayetabisha watu. Haleluya, haleluya! Siku zote mcha Mungu hawezi kutabisha taifa, hawezi kutabisha watu, maana yeye yuko karibu na Bwana, yuko karibu na Mungu, anapokea maagizo yake, anapokea mipango ya Mungu, anapokea makusudi na maelekezo ya Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jibu la Eliya lilikuja kwa moto. Nyakati hizi jibu la Mungu litakuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Yeye ndiye anayeleta nguvu, yeye ndiye anayeleta uwezo wa kuponya, uwezo wa kutakasa, uwezo wa kuondoa mateso ndani ya wacha Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hali ngumu ya kiroho, kukosa bubujiko, kukosa uwepo wa Mungu, kukosa madhihirisho ya Mungu huwa inakuja kutokana na mwanadamu anapoamua kuachana na Mungu au kumwacha Mungu.
Utaona mazingira yako yanakuwa magumu, na kama unatamani uone Mungu anatembea na wewe, uone Mungu anakuwa na wewe kazini kwako, kwenye biashara yako, nyumbani mwako, usimwache huyu Yesu Kristo wa Nazareti uliyemwamini. Lazima Bwana atakuwa na wewe, lazima utapokea maongozi yake. Haleluya! Watu wengi leo hawana roho wa Mungu kwa sababu kuna vitu wameacha kufanya vile ambavyo Mungu anataka wafanye. Ndugu zetu wana wa Israeli walimwacha nani? Mungu, wakaanza kumtumikia Mungu Baali na Ashera. Hata leo wako watu wanamwacha Mungu, wanamtumikia Baali na Ashera, kujamiana pasipo utaratibu. Ndio ilikuwa ibada ya Mungu Baali na Ashera. Ndio maana tunaona katika hadithi hii Eliya anawaambia waandae ng'ombe wawili, na hao ng'ombe moja awe wa kwao, na wao wamkatekate waweke juu ya madhabahu, kisha wamwite Mungu wao ashuke. Eliya aliweka masharti kwamba Mungu atakayeshuka kwa moto huyo ndiye tutakaye mwabudu. Haleluya! Tumesoma habari hii kwamba manabii wa Baali wakaomba kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri. Biblia inatuambia Mungu wao hakujibu, alikaa kimya. Eliya akawadhihaki akasema, ombeni, pengine Mungu wenu ana kazi nyingi. Wakaomba wakajikatakata na viwembe. Biblia inasema hakuna majibu. Mungu anaonekana kwa mtu yeyote awe hana kitu, lakini medali maisha yake ameamua kujikabidhi kwake, amejidhabihu. Mungu atakuwa naye, Mungu atatembea naye, Mungu ataonekana. Haijalishi una pesa, Mungu wetu ana ubaguzi. Hata wenye pesa nawaambia, hata mkiwa na pesa, shuka, acha kiburi. Halafu nikukwambie hivi, kibibilia huna pesa wewe, huna pesa. Biblia inasema katika Zaburi 24, dunia na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Wewe ni wakili. Wakili maana yake unashika fedha za mtu mwingine. Kama za mtu mwingine, yeye lazima akupe direction ya matumizi. Hello? Mungu anakupa pesa, unaiba zaka, sio yako. Amekupa ukatoe zaka na michango mbalimbali kanisani. Tunahitaji tuseme na Bwana atusaidie, Roho wake aendelee kukaa ndani yetu. Tengeneza madhabahu ya moyo wako leo, ili Bwana aendelee kukaa ndani yetu. Leo ujidhabihu kwenye madhabahu ya Bwana, ili mambo yale ambayo yamekutesa miaka mingi yaondoke.
Endelea kuomba. Nasema omba, hapa hakuna kukaa ugonjwa wa sukari. Hapa hamna presha leo, hakuna presha. Nasema kwa neno la Bwana, hakuna sukari wala vidonda vya tumbo wala miguu kuwaka moto haipo, wala ugumba wala mateso yote. Yes, omba. Roho wa Bwana yupo, Roho wa Bwana yupo, Roho wa Bwana yupo. Wewe pokea majibu yanakuja kwa moto. Majibu yako yanakuja, yanakuja kwa moto. Pokea, pokea, pokea majibu, pokea majibu kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Yes, endelea kujimimina, jimimine, wacha kuwaza, acha kuwaza. Yuko Yesu, yuko Yesu wa Nazareti. Indoroboshetaraba, indoriamashaka, riposeterebo, indorabababosaya, rikaropose, reposakarabakori. Kwa jina la Yesu. Wewe jiachilie, nguvu ya Mungu ipo. Utaondoka mzima hapa, utaondoka na pumu, utaondoka na vidonda vya tumbo, utaondoka na kisukari hapa, utaondoka na ukimwi hapa, utaondoka na TB hapa, utaondoka na presha hapa, wala miguu yako haitawaka moto, wala hautamguu hautakuwa mgumba. Utazaa, utazaa watoto, utazaa watoto wa kiume na wa kike, hautakaa hivyo hivyo, utazaa. Na wewe aliyekufunga usiolewe, utaolewa na kuoa kwa jina la Yesu. Pokea hizo baraka. Yes. Jiachie mwana wa Mungu. Nasema jibu la moto lina la Mungu linakuja kwa moto. Lazima moto yote uwake ndani yako ili upokee majibu. Lazima moto wake, lazima pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. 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 Pokea majibu yako. Pokea. Pokea majibu yako kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea. Pokea majibu. Pokea. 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 Rapasaka. Ripasanda wamake. Pokea majibu yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea majibu. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea. Pokea majibu yako kwa jina la Yesu. Pokea. Kwa jina la Yesu. Majibu yanakuja kwa moto. Shemasi, sikae mbali, nimekaa nyuma ya watu. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea majibu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto unashuka. Endelea, praise, endelea kuimba. Pokea majibu yako kwa jina la Yesu. Ria pasanda la bakuria. Kwa jina la Yesu, roho iliyoko ndani yako naiapisha hiyo nguvu iliyo ndani. Hama! Toka! Toka vifungo vyote vya kufunga kwa mamlaka ya Yesu. Ile nguvu iliyo ndani naivunja. Toka! Toka kila vifungo vilivyokufunga. Kwa mamlaka ya Yesu. Ria pasanda la bakuria. Toka ndani. Toka ndani ya mamlaka. Kwa jina la Yesu.